Popote ulipo, majina yangu ni Titus Bunyasi. Miongoni mwangu niko na mtumishi wa Mungu ambaye ni host wa hiki kipindi cha Vijana Leo Kanisani. Hapo tuna kijana ambaye atakuwa anamuuliza maswali ambaye yanakuwa yanaathiri vijana, alafu kisha watakuwa wanatupea solution. Tuanze na mtumishi wa Mungu akajieleze na akaseme ni nani, na tukiendelea.
Asante sana. Jina langu naitwa Pastor Naftal Lunani wa Grace in Christ Harvest Ministries na hubiri hapa Kitale, na mimi ni mwanzilishi wa maono haya ya Vijana Leo Kanisani. So nimefurahi sana leo Mungu kuniunganisha na vijana hawa ambao niko na vijana, niko na Tony na niko na kijana yangu hapa, na naamini ya kwamba Mungu anaenda kutubariki sana. So wacha tumsikie kijana Tony pia aweze kufanya introduction na tutabarikiwa. Asante, karibu Tony.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tony. Nimefurahia kuungana na watumishi wa Mungu. Karibu kwenye kipindi cha vijana.
Kwa hivyo Pastor, kwa mwanzo kabisa kabla tuanze, ni nini maybe kilikusukuma sana ukaamua uanzishe kipindi? Ni nini maybe uliona kwa vijana kinasumbua vijana na kwa kuwa na huo mwito unakusukuma sana ukaonelea uanzishe hiki kipindi?
Kijana yangu niseme kwamba nimeona vijana wengi sana kanisani wanaendelea na wanafika mahali wanarudi nyuma, especially ndio nikaona nichukue hii fursa kabisa, kwa sababu nimekuwa nafundisha kanisani mafundisho mengi kwa mtandao, kwa Facebook, kwa TikTok na hata nimekuwa nikifundisha pia kwa WhatsApp. Lakini kitu kilichonichangia sana, naona kwamba malezi pia inachangia vijana wengi kurudi nyuma. Backup ya vijana wamelelewa katika maisha gani? Kwa sababu vijana ambao wamelelewa katika maisha ya Ukristo sio rahisi kuacha wokovu, lakini wale ambao hawajalelewa katika wokovu ni rahisi sana unaopata umri. Kwa hivyo nataka kusema kwamba malezi pia inaweza kuchangia vijana wengi kurudi nyuma. Mimi nalielewa hilo jambo. Vile kijana amekuwa mahali amekuliwa, mahali ambapo amekuwa akilelewa, mazingara ya ulezi pia inachangia. Yes.
Sawa sawa. Mpenzi msikilizaji, ningependa ushikilie hapo ukaweze kujifunza. Najua leo utajifunza mengi. Ukaweze kuendelea kuwatch na kutazama kabisa mpaka mwisho. Tunapoanza maswali yetu ya leo, swali la kwanza litakuwa ni nini ambacho kinaathiri imani ya vijana kanisani? Swali la pili itakuwa ni nini ambayo inaathiri kukua kwa vijana kanisani, alafu tutakuwa napewa solution. Kwanza kabisa nianze na kijana mwenzangu. Hivi unafikiria ni nini ambayo inaathiri imani ya vijana kwa kanisani?
Kwanza kabisa vijana wamerudi nyuma kiimani kanisani, na hizi ndizo sababu. Kitu cha kwanza, social media. Social media imeweza kurudisha vijana wengi nyuma sana. Haswa hii social media inaitwa TikTok. Vijana wengi wameingia kwenye TikTok kabisa. Kila siku wakiamka ni TikTok, jioni ni TikTok, lunch time ni TikTok. Hata hawawezi kuwa na time ya kusoma Biblia. Na TikTok imeweza kuwarudisha nyuma, maana TikTok iko na mambo mengi. Unaweza pata hapo TikTok ukifungua hivi unaweza pata mwanadada anacheza ile design yenye kijana inamtamanisha, na yule kijana anafanya mambo yake.
Oho.
I hope so unanielewa.
Ehe. Aha.
Sasa hiyo imefanya kijana imewashika akili sana. Shetani ametumia hiyo njia kushika vijana wengi akili. Though wako kwa praise and worship, wengine wameokoka, lakini imewashika akili sana. Wakiingia hata kanisani kwa madhabahu wanachanganyikiwa.
Aha.
Hiyo ni reason number one. Number two, vijana wengi wamerudi nyuma sana because of kukuwa na haraka.
Oho.
Hawataki kumngoja Mungu. Wanaweza kuwa wanamngoja Mungu, wanafika pale wanakuwa discouraged. So wanakuwa discouraged hadi wanaamua waende njia zao. Kuna wengine wanaenda njia za mkato, wanaharakisha kimaisha. Yeah, sasa wame give up. So kama vijana inabidi tujifunze kumngoja Mungu, na tukimngoja Mungu tutapata matunda mema. Hayo ndio mambo yamechangia. Ni mengi lakini hayo ndio main yamechangia vijana wengi kurudi nyuma sana, ni social media na ku give up in life. Social media ndio ni mzuri. Social media kama YouTube.
YouTube imebeba uzuri wake na ubaya wake. TikTok imebeba uzuri wake na ubaya wake. Lakini most of the time hizi social media ndio zimetuchanganya sana kwa kuleta mambo kama hiyo, kama wanadada wanarombosa viuno kwenye screen. Sasa wanatuchanganya kabisa.
Sawa. Okay.
Yeah.
Oho.
Amen.
Mchungaji, maybe unaweza kuongezea.
Labda tu niweze kusema kwamba pia upande Tony wakati anaongelea mambo ya social media, pia jambo hilo pia limechangia sana kwa mambo ya vijana kumwelewa Mungu. Unajua ina depend na vile kijana anachukulia mambo na mtandao, mambo na social media. Upande mwingine pia social media imejenga vijana, na kwa upande mwingine sasa unajua narudi hapo kuongelea kuhusu malezi. Kwa sababu hata Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia inayompasa na hata sahau mpaka atakapokuja kuwa mtu mzee. Unaona? So malezi pia inachangia. Hii mtandao, kama kijana atalelewa kwa njia mzuri, mtandao haiwezi kumuaffect kwa sababu ataangalia vitu vya kimsingi vya kumuimarisha na kumjenga katika neno la Mungu. Na pia asipolelewa katika mambo ya Mungu, nasema kwamba hiyo social media itamtoa kabisa katika reli ya Mungu na itampeleka katika mahali pa uharibifu. Lakini niseme kwamba kanisani inahitajikana sana tuwe na nafasi nzuri ya kukutana na hao vijana, na tunawashauri na tunawaombea na tunawapea maelezi mazuri, kwa sababu hiyo pia naona itaweza kuwasaidia kuweza kuavoid vitu vingi na kushika mambo ya Mungu sana. Yes, yes.
Yeah.
Na tukiendelea hii swali ya pili, unafikiria ni nini inaweza kusaidia kukua?
Yes.
Kukua maybe kwa imani na pia kukua kimaisha. Tukianza na ndugu yetu Tony. Unafikiria ni nini inaweza saidia vijana kukua? Ama ni nini inaathiri kukua kwa vijana?
Kwanza kabisa, kitu ambayo inaweza tusaidia sisi kama vijana,
Tunasema kile kinasababisha uathiri. Kile kinaathiri kukua.
Kuathirika, yes.
yeah.
Kile kinaathiri kukua kwa vijana.
Kukua kwa vijana
Katika neno la Mungu.
Katika neno la Mungu.
katika neno la Mungu.
Yes.
Kwanza kabisa, kitu cha kwanza ni kijana, vile ambavyo mtumishi wetu amesema, ni vile kijana amelelewa. Kitu cha kwanza, kijana inafaa ashikilie neno la Mungu kwanza, maana neno la Mungu ni msingi. Akishikilia neno la Mungu litambadilisha na litamwezesha akue kiimani. Na kitu cha pili, inafaa huyu kijana anakaa na watumishi wa Mungu, anatafuta mtumishi wa Mungu, anakaa naye. Akikaa chini yake, huyu mtumishi wa Mungu atamuelekeza, atamwambia mambo fulani fulani, na yule kijana ataweza kubadilika. Yeah.
Sasa mtumishi wa Mungu, maybe nini unafikiria ni nini inaathiri kukua kwa vijana?
Kuathirika kukua ama kukua kiroho? Unauliza?
Kukua kiroho na pia kukua kimaisha.
Yes. Okay. Nafikiri kitu kinachoathiri vijana, nilikuwa nimesema mapema kwamba malezi.
Malezi.
Pia mtoto akilelewa vizuri atakuwa mzuri, na akilelewa katika njia mbaya hatakuwa mzuri. So unaona. Na sasa hapa kitakachosaidia kijana kukua ama kukua katika mambo ya Mungu ni neno la Mungu. Kijana ajicommit kwa neno la Mungu, atii neno la Mungu. Na pia tuna bad companies. Kuna watu ambao si wazuri, kuna vijana hapo ulimwenguni wengine si wazuri, hawamjui Mungu. Sasa hawa wa avoid na atafute wale vijana wazuri ambao pia wanamjua Mungu. Alafu tena mambo ya ajira, kazi ambayo vijana wanaifanya. Kuna kazi nyingine inawapeleka kwingine mpaka imani yao inarudi chini, kwa sababu pia wameingia katika ulimwengu mwingine. Wale vijana ambao hawamjui Mungu wanawashawishi kwenda kufanya vitu vingine baada ya kazi si nzuri. So kitu kitakachowasaidia sana ni kusoma neno la Mungu, na wawe na wakati yao na kanisa, wawe na wakati mzuri kwenda kanisani. Hiyo itawasaidia sana kugrow katika mambo ya Mungu, na nafikiria kwamba swali hilo litawasaidia.
Itakusaidia.
Yes.
Kwa hivyo tukimalizia tumesema solution, kuwa patient kwa maisha.
Yes.
Tumesema kuwa patient, vijana wajifunze kuwa patient na
Na kumngojea Mungu.
Na kumngojea Mungu.
kumngojea Mungu, si ndio?
Yes.
Usikuwe na haraka.
Yes.
Vijana mwenzangu ambapo unanisikia, maisha haitaki mbio.
Yes.
Nataka tuende polepole, peleka mambo polepole. Tujifunze kuwa patient, tungoje wakati wa Mungu na mambo itakuwa sawa.
Yes.
Ya pili tumesema ni malezi.
Ni malezi.
Sasa hii ina apply pia mpaka kwa wazazi. Wazazi popote mlipo, lea watoto wenyu vizuri. Anzisha mtoto na msingi ambao ni bora.
Yes.
Alafu hata akianza kuwa hata wacha hiyo msingi. Haya, neno la pili, ya tatu tumesema ni neno la Mungu.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo tunaposoma neno la Mungu kwa sana kwa sana inatusaidia kujenga uhusiano mzuri na inatusaidia kukua kiroho na pia kukua kimaisha.
Amen.
Ya pili nimesema ni commitment.
Yes.
Yeah. Watu kuwa committed, eh?
Yeah, wajicommit kwa mambo ya Mungu.
Kabisa. Kwa kazi ya Mungu.
Wajitolee sana, kujitolea kazi ya Mungu.
Yes.
Jitolea kifedha, hata kimwili.
Yes.
Unaweza kutumia mwili yako kuserve Mungu, si ndio?
Yes.
Yeah, unaweza tumia pia resources, you commit yourself kwa resources, kwa pesa zako unasaidia kazi ya Mungu na inakuwa smart. Ya pili tumesema relationship, eh?
Yes.
Ya tano tumesema relationship. Mtu angalie marafiki, si ndio?
Yes.
Yeah, ni rafiki gani unayetembea na yeye? Kama kuna rafiki ambaye atakuelekeza, kama rafiki ni mwizi, obvious utakuwa mwizi pia, si ndio?
Yes.
Kama rafiki atakuwa ni mtu wa kusoma neno la Mungu, obvious utakuwa Mkristo ambaye ni mkamilifu. Ya pili tumesema ni kazi. Ya mwisho tumesema ni kazi, sio?
Yes.
Ya, so kazi, ni vizuri kuangalia kazi. Kuna kazi ambazo utaingia lakini zitakulimit na Mungu. So you be unakuwa very
Yes. Sensitive, ujue kazi.
very sensitive.
Yeah.
Ujue ni kazi gani ambayo itakuwa nakusaidia.
Asante.
Majina yangu imekuwa Titus Bunyasi ambaye nimekuwa mtangazaji. Hapa kumekuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Naftali, the host wa hiki kipindi cha vijana leo. Kumekuwa na ndugu yetu Tony ambaye tumemsikia. Tunapomalizia maybe mtumishi wa Mungu kaseme kitu alafu tuweze kumalizia.
Yeah, kitu ningeweza tu kusema ni kwamba nishukuru Tony na Titus, na wapenda sana vijana wangu hawa. Ni vijana ambayo tumeanza nao na ni mwanzo mtoko, lakini mwisho wa kipindi hiki utakuwa mkubwa sana. Unaweza kututafuta katika namba zetu za simu ambazo zitawekwa hapo, na pia ukitusearch kwa mtandao utatupata Vijana Leo Kanisani. Niseme tu kwamba tushikilie mambo haya, tutakuja kuongelea tena kuhusu mambo ya mahusiano ya vijana, kwa sababu pia nimeona mahusiano pia imeleta shida. Tony na Titus, Mungu awabariki sana. Sina jambo lingine, nasema tu neema ya Mungu.